Shida yenu waandishi, mnauliza maswali kwa umbea umbea, yaani maswali hayanyooki, mnaleta maswali ya umbea umbea, hamfunguki. Kasema jana, kasema jana nani? Kasema nini? Yesu ndio bwana. Yaani msilete maswali ya udaku udaku, mnaongea na mwenyekiti wa wasemaji hapa.
Anyooke.
Nyooka, aliyesema nani? Kasema kuhusu nini? Kamsema nani? Nijue sasa nadili naye vipi? Sasa ndio kasema jana, kasema jana nani? Jana wamesema watu wengi shehe duniani, si ndio bwana?
Ndio.
Nyoka mwandishi, acha maswala ya kudokoa dokoa. Nani kasema, kasema nini, kamsema nani? Ndio muhimu hilo.
Nani kasema?
Nani kasema?
Pia aliyekuwa
Ehe, huyu haelewi huyu. Nyooka baba, nani kasema? Ehe, kasema nini, kamsema nani?
sema kwamba azungumze na watu ambao hawajabalee bado.
Sasa tungemuuliza kina nani? Si ndio hiyo bwana? Kama akasema hivyo muulize hawa watu ni kina nani? Mara mimi nimesema hapa. Mimi zungumzeni maoni yenu, mtu asilifanyaje? Kwa sababu mimi pia kama mtu kasema hivyo utakuwa mwandishi muulize huyo mtu ni nani? Si ndio bwana? Muulize bwana huyo mtu ni nani? Kama kanitaja mimi, wewe lete mic hapa, wala usio na haraka. Bwana Ally Kamwe hajabalee, wewe lete mic. Lete mic. Ila kama akasema tu kuna watu, sasa huenda hao watu wako wengi Tanzania, mimi siwezi kulijibia hilo. Mimi nataka nijibu mtu ambaye amenisema, bwana pale Ally Kamwe yuko hivi na hivi. Ah, hilo ndugu yangu mbona tunakesha.
Kwa tusubiri mpaka anapotaja jina lako.
Yaani siku mkisikia mtu kani mention, asubuhi nyumbani kwangu Sinza hapa nigongeni. Bwana wamesema hivi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wamesema hivi, mtafurahi. Lakini hivi hivi tu mtu anasema kuna mtu, kuna mtu. Na mimi nawaambia chunguzeni kauli zao. Mimi unajua wanazua kama mbuyu hivi. Sasa wananijua, kwa hiyo wanapita hivi. Huyo usimguse huyo. Huyo mweu kachanganyikiwa huyo, usimguse huyo. Wanazunguka hivi. Tap tap. Mimi nimetulia hivi.